Takribani kilomita za mraba 565, Dar es Salaam, lile jiji kubwa nchini Tanzania, lile jiji la bandari ukanda wa Afrika Mashariki, likiwa takribani na watu milioni 4.36. Tunazungumzia Dar es Salaam ya wastaarabu wa pwani, wenye jiji lao Wazaramo, wenye mji na kujidai kwao, wanaomiliki mechi kubwa zaidi nchini Tanzania. Ni dabi ya tano kwa ubora barani Afrika. Ukiita Kariakoo Dabi hujakosea. Ukipenda iite Dar es Salaam Dabi, ila kama ikikaa Tanzania Dabi ingependeza zaidi. Ni mechi ya watani wa Kariakoo. Mabibi na mabwana, ile jioni ya Jumapili ya tarehe 8 Machi watasogea Temeke pale lilipo dimba la Benjamin William Mkapa. Mikono ya Wachina ilikamilisha ujenzi ule. Watu takriban 60,000 wanaingia pale. Ni vifijo, nderemo na shangwe. Watani wa Kariakoo hao bwana. Wananchi wenye upendo na timu yao kutoka makutano ya Twiga na Jangwani, Young Africans, na jezi zao za njano na kijani, wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa wameshinda michezo miwili na sare tatu kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Ni sawa na alama 9 mechi 5. Wana nafasi ya tatu na pointi zao 47. Wanaelekea Taifa kusaka zingine tatu. Wale watoto wa makutano ya Uhuru na Msimbazi wa kuitwa Simba Sports Club ama Abijo ama Wanalunyasi, lakini baadhi ya mitaa huwaita Simba Barcelona kutokana na ladha zao za pasi nyingi. Wanaingia kwenye mechi hiyo wakiwa wameshinda mechi zote 5 za mwisho za ligi kuu, sawasawa na alama 15, nafasi ya kwanza na pointi 65. Wanakimbizia ubingwa wa mara tatu mfululizo. Jioni ile ya Jumapili tuweke kumbukumbu vyema, tangu mwaka 2015 mechi za watani zimepigwa 9. Simba akishinda 3, Yanga akishinda 2, huku akienda sare mechi 4. Dabi hii ikileta mabao 17 jumla. Tambo za wananchi zipo chini ya mshahiri wa soka aliyeamua kuleta unyonyo na mafuta uwanjani, Bernard Morrison, fundi mmoja hivi mwenye uwezo wa kucheza na mpira, ndio roho ya Jangwani, na mabao mengi yakipigwa kutokea eneo lake. Tutaona zile shibobo zake, tutashuhudia mateso kwa Shomari Kapombe. Tambo za Simba ni ubora wa fundi mwingine wa mpira aliyefunga ndoa na nyavu Terminator Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda mwenye asili ya Uganda, tayari ana mabao 14 akiendelea kukimbiza kiatu cha dhahabu. Nani atamfunga paka huyu kengele? Utamu mwingine wa dabi hii ni ule msemo mwenda kwao sio mtumwa. Watani watasubiri maajabu ya Ibrahim Ajibu Migomba aliyetoka Yanga kurejea Simba, huku Haruna Niyonzima akirejea nyumbani mitaa ya Twiga na Jangwani. Patamu hapo. Macho yetu kwa Luc Eymael, yule mwalimu wa wananchi, ataleta kitu gani mbele ya mashabiki? Ataleta mafanikio yake kutoka nchi mbalimbali Afrika mpaka hapa Tanzania? Atavunja mfupa wa mechi 7 dhidi ya Simba bila ushindi? Macho yetu kwa kocha Sven Vandenbroeck, ataweza kuibeba Simba mabegani kuhakikisha anawapa furaha wanalunyasi? Hakuna ubingwa mtamu kama hujamfunga mtani. Analijua hilo? Anafahamu kuwa Simba hajafungwa na Yanga mechi 7 zilizopita. Waswahili wa pwani na wakazi wa Dar es Salaam, wakaribisheni ndugu zetu kutoka mikoani. Wakaribisha washuhudie mechi ya watani, wafurahie na kuburudika. Wape salam watu wa nyanda za juu kusini, kusini, kaskazini, magharibi na kati mwa Tanzania. Waletwe na upepo wa kisulisuli mpaka jiji la Dar es Salaam.